Kwanza kama unavyojua Halima Mdee ni kiongozi wetu. Kwa hiyo mama yake ni mama yetu na sisi wabunge 19 huyu alikuwa ni mama. Kwa hiyo tulikuwa tuna matatizo binafsi ya kuhitaji, wengine mama zetu wako mbali, anapokuwepo maana kwa muda mwingi alikuwa hapa Dodoma. Tulikuwa tunakuja tunapata ushauri wa kimama na unafahamu kabisa kwamba yeye ni mtu mzima ambaye ameona maisha mengi, kwa sababu sisi ni watu wa kawaida pia tunahitaji ushauri na vitu kama hivyo. Lakini si tu hivyo, ameugua kwa muda mrefu na mwenzetu Halima muda mrefu sana alikuwa anajitahidi sana kuhudhuria bungeni, analala hospitali Benjamin, asubuhi anakuja anaoga, anakuja anauliza swali au anachangia, alafu anakimbia, anakuja kumuona mama. Kwa hiyo tumekuwa pia tukimkosa Halima moja, moja kwa moja kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa anahakikisha anaulinda au anakuwa karibu na mama yake katika hali ya mapito aliyokuwa anapitia. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi limetuhuzunisha sana, na leo saa 4 tulipopigiwa simu na Mheshimiwa Bulaya kwamba mama ametwaliwa na Bwana, sisi wote tulijisikia vibaya, na tunao wenzetu ambao wako Dar es Salaam na wanaendelea na vikao kule, na sisi hapa tuko watatu, tuko wanne, tuko Mheshimiwa Kunti, niko mimi Mwakagenda, tuko na Salome Makamba, lakini na Jessica Kishoa. Kwa hiyo tumekuwa kwa karibu sana na ndugu zetu hawa kuhakikisha tunapanga mipango inaenda vizuri na kushirikiana na watu wa Dar es Salaam wanapanga vizuri. Tunafahamu kabisa mzee yuko hapa pia, ijapokuwa kesho ataelekea Moshi kwa maandalizi, kwa sababu marehemu atazikwa kule Moshi.
Sawa sawa. Na tutakuwa hapa kwenye huu msiba kwa takriban siku ngapi?
Watakuwepo kwa kesho tarehe 1 wataondoka kuelekea Dar es Salaam, na kule Dar es Salaam watakaa kwa sababu tunafahamu mama alikuwa ni mzazi mwenye watoto wengi, ana wakwe, ana wajukuu wengine wako masomoni na wapi. Basi watakaa pale wakiwasubiria kokote waliko nchini ili waweze kuungana kwa pamoja kuelekea Moshi. Kwanza hapa mchana alikuwepo katibu mkuu wa bunge Nenelwa Mwihambi Makende, kiongozi wetu wa Muhimili, na logistics hizi kumfikia rais lazima uongozi wa juu, Mheshimiwa Tulia Ackson anajifahamu hili swala, wao ndo wanaelewa namna gani itakuwa, lakini kimsingi wamefanya kazi kubwa sana ya kufika kuwafariji ndugu zetu, na wamekuwa nasi toka mchana na ofisi ya bunge imeshinda hapa wakiendelea kutuhudumia. Kwa sisi tunaamini Tanzania imehuzunika kwa pamoja, na tunafahamu Mheshimiwa Rais ana zile 4R zake kwa kweli zinaishi na anafanya vitu kivitendo, na sisi tunampongeza kwa hilo.